Unaokoka leo kwa mganga umetoa 500,000, kanisani unatoa 500. Jana umetoa laki ngapi? 500,000, ila hukupona, lakini umekuja kanisani umefunguliwa saa hiyo hiyo, unatoa ngapi? Hiyo ndio ilikuwa hali ya Mungu. Ndio maana nikasema Mungu hajawahi kuheshimiwa wala kuogopwa wala kutegemewa wala kujulikana wala kukimbiliwa. Ni kweli kabisa, ni kweli. Na ni kwa sababu nimekuonyesha flow ilivyokuwa, kwamba katika hizi nafsi tatu tulizosoma hapa, iliyotangulia katika Mwanzo 1:2 ilikuwa ya roho ya tatu, na inathibitishwa na Mwanzo 18:19 ambapo roho aliachwa pale ili azae kanisa, ikithibitishwa na Galatia 3:29. Ndivyo ilivyokuwa mpaka kizazi cha na kizazi cha tatu na cha nne pia nafsi ya ngapi ilitawala? Ya pili, pale ilipokuja kufa msalabani kwa ajili ya ulimwengu. Yaani ule mchomeko wa kusema nimekuja kuokoa ulimwengu, wakati ulimwengu hauokoki, natakiwa uchomwe moto. Sasa leo hii nafsi ya kwanza ndio inafanyaje? Inasimama rasmi. Huko kote tumekuwa tukiongea ili uandae mind yako, na isingesimama rasmi bila mbingu mpya na nchi mpya kufanyaje? Kusimama. Na ndio maana umeona katika mstari huu wa Isaya 44:24 akisema ni mimi Mungu Baba nizitangaye mbingu peke yake na nchi. Kwa hiyo basi leo nataka tukubali kwamba sasa ni wakati wa kumheshimu nani? Mungu, wakati wa kumwogopa, wakati wa kumtegemea, wakati wa kumfanya ajulikane na tumkimbilie. Maana amesema ameamua kutangua ishara zote za waongo. Maana huko nyuma tumeona neno kama ni upuuzi. Ngojeni niwaambieni, ili ujue kwamba kweli kabisa Mungu hakuwahi kuheshimiwa. Niliwahi kuambia hapa, hiyo message imerudi jana. Ni kweli kabisa baba yenu anategemea Mungu tu, hakuna kama sisi. Nikasema jamani, yaani ina maana kabisa Mungu alionekana hawezi kabisa. Yaani ukimtegemea Mungu inaonekana haitoshi. Nikasema jamani, hapana, huyu Mungu aogopwe jamani. Wewe unasemaje? Ila sasa umeona hapa, kumbe Wayahudi wao walikuwa wanataka nini? Ishara. Na Wayunani walikuwa wanataka nini? Hekima. Kwa sababu wao ni wanafalsafa kupitiliza. Wao ndio jana tumeona ile ukusanyiko la ufahamu walikuwa nao. Sawa? Ukutana na mwanafalsafa wa Kiyunani, yeye moja kwa moja atakwambia, atakuchorea namna Mungu alivyo. Sawa? Atakuchorea kabisa. Kwa sababu anaamini anajua kuliko mwingine yeyote. Nitakupa ushuhuda. Kuna dada mmoja alikuja hapa kutoka Ubelgiji. Mtakuwa mnamkumbuka. Kama naamini huwa bado anapokea haya masomo. Mimi nashuhudia tu kwa sababu yeye mwenyewe alisema. Kamwambia bwana, kuna Aden alafu pia kuna nini? Kuna Eden. Aden kumaanisha bustani ya Mungu na Eden kumaanisha bustani ya kanisa. Aliporudi Ubelgiji akatafuta mzee wa Kiyunani wa miaka 75. Bwana, nyewe Wayunani mnaaminika dunia nzima, eti ni kweli Eden ipo? Akamwambia there is nothing like that. There is nothing like that. Akarudisha message akasema, bwana, nimekutana na mzee wa Kiyunani ana miaka zaidi ya 70, amesema hakuna kitu kinaitwa Aden. Hicho kitabu cha Kiswahili hakiko sawa. Sasa kwa hiyo kwa kuwa ni Myunani ameniambia na ana zaidi ya miaka 70, mimi nimemwamini.
Amerika, Myunani kwa kweli anaaminika. Ndio maana kitabu kikasema yeye hutafuta nini? Hekima. Ukianza kuongea anaangalia kuna kitu kipya ambacho mimi sikijui. Then akikuta kuna kitu kipya atakaa chini afanyeje? Akusikilize. Lakini akikuta ni repetition, ondoka zako. Huyo ni nani? Myunani. Myahudi naye una ishara gani umefanya ambayo hajawahi kuiona wala kuisikia? Hapo atakaa chini akusikilize. Sasa Mungu anasema amekuja yeye ambaye ni chanzo cha kila kitu. Nafsi yake ya kwanza, ya tatu na ya pili amesema nyie tulieni sasa, naumba mbingu mpya na nchi mpya, vyote nilivyowapa nyie, nafsi ya tatu na ya pili, navipeleka mahali napojua mimi, nafungulia ghala la vitu vipya. Sasa hapo Myahudi hajawahi kuona. Unajua nikisema Myahudi unajua maana yake nini? Nikisema Myunani nafikiri maana yake nini? Msomi. Ndio maana mimi sitaki kuitwa msomi. Maana ukiitwa msomi unakuwa na kitu kinaitwa inquisitive mind. Inquisitive mind ndio inasababisha falsafa. Falsafa haina jibu, ina maswali tu. Hata siku moja huwezi kukutana na falsafa akakupa jibu. Mtaongea mwishoni, sentensi ya mwisho anamalizia kwa swali. Sasa hicho ndio kinachosababisha Mungu asipokelewe. Na ukisoma divinity na wewe unalazimika kuwa nani? Mwanafalsafa. Ukisoma theology na wewe unalazimika kuwa nani? Mwanafalsafa. Kwa hiyo unaishia kuuliza nini? Maswali habari za Mungu. Kwa hiyo basi unaishia kulewa, ndio, kwa sababu utagundua kwamba Mungu hayupo, kwa sababu unaishia kwenye nini? Kwenye maswali. Lakini huyu Mungu aliyekuja ameleta vitu vipya hatujawahi kuviona. Ndio maana wanajiuliza wengi, taifa lilikuwa mwisho kabisa, linakuwaje juu? Ni kwa sababu ni vitu vipya. Mungu anatokeaje Afrika? Ni kwa sababu ni vitu vipya. Na Mungu alishasema, ukiteremka pale chini kuanzia kwamba anainua wanyonge aibishe wenye nguvu, anainua wajinga aibishe wenye hekima. Wamewahi kuuliza chuo cha makuhani wa Siloamu kiko wapi? Na sisi tukasome. Wakaambiwa kiko pale madhabahuni. Ni huo ufunuo unaosikia kila siku. Sasa basi, kwa kuwa Mungu amempangia safu kila mmoja, kadri unavyosikia hapo, kila mmoja anachukua cha kwake kwa kadiri Mungu alivyompangia, anaondoka nacho. Halafu akienda na Mungu wake atakipanua huko huko, atakizidisha huko huko. Sasa ukiuliza chuo chake kiko wapi, ukauliza na huyu, ukauliza na huyu, utaishia nini? Maswali. Kwa hiyo jamani, tukubali tu nafsi ya kwanza ya Mungu juu ya nchi imesimama. Na nataka nikwambie, baada ya jana ufahamu kurudi kwa huyu Mungu, umeona ufahamu ulikuwa pale kwenye mlima, si mlima kwa unaitwa nini? Kusanyiko. Sasa kisha ufahamu pale kuna nini pale? Kuna mmoja anataka kupatia ile anaongea kwa uoga. Madini pale. Unajua mtakatifu hajawahi kupata nini?
Wale maskini mtoto akivaa vazi jingine, akasema wewe, hii ni siku ya Jumapili tu mwanangu, usivae hivi. Unavaa siku maalum maalum, unazileta siku maalum. Nani amevaa dhahabu? Angalau tena ile kubwa ya dola 25,000. Dola 25,000 hiyo ni mtaji kabisa wa supermarket. Okay, sasa mnasemaje hapa tulipofika? Mnapokea? Mnapokea? Eti nani? Magharibi hiyo ni ile mikufu ambayo ukienda hoteli unalala bure. Kuna mikufu. Ndio, kuna mkufu fulani ukivaa, receptionist akikuona hauhitaji kuuliza swali. Moja kwa moja anakupeleka kwenye nini? Kwenye chumba. Ndio huo. Ipo. Ndio. Ndio huo. Ndio huo. Ndio huo. Ukishaonyesha kama ilivyoonyesha hivyo, yule waiter, please waiter, can you take him please? Yaani hakuna swali. Sasa vimerudi wapi? Kanisani. Kwa sababu tu ufahamu umerejea kwa Mungu. Yaani tena sio kwa mkusanyiko. Kwa hiyo nataka ufurahi kwamba hutaitwa maskini tena. Yaani ukivaa huo mkufu, hata kama ulikuwa na ticket ya economy, saa hiyo hiyo wanakupeleka first class kwa lazima. Sasa nataka na nyie jamani, sawa? Ila mwache zile nyimbo za kusema chukua vyote. Sasa hivi huwezi kusema niachie Yesu, maana ameshakwisha mtu pale. Sawa? Ili ujue kwamba hamjapokea, mnaniangalia tu. Haya, simama tumshukuru Mungu. Mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu nimeyaona yale uliyoyakusudia kwangu tangu mwanzo yakitokea wazi wazi. Yapo kabisa mambo mazuri ambayo Mungu aliyakusudia, lakini ulikuwa hujawahi kuyapata. Lakini leo nataka kumwambia Mungu nakushukuru kwa sababu nimeona nikiyapokea wazi wazi kwa uhalisia kabisa. Sawa eh? Shukuru kwa jinsi hiyo. Baba, kwa damu yako na kutukuza na kubariki na kuhimidi na kusujudia. Umeonekana kwa namna ambayo haijatokea. Tukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe kwa ajili ya wema wako. Asante kwa kuwa kusudi limesimama katika maisha ya kila mmoja. Tukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe kwa mambo makubwa mazuri. Ngoja niwaambie. Kuna ambaye ni mchungaji alioa mwinjilisti, kulikuwa na tatizo. Sasa ndio maana imebidi the maker mwenyewe afanyeje? Aje. Unaelewa? Kwa sababu kama wewe ni mchungaji umeoa mwinjilisti, kila siku ana safari ya kwenda kuhubiri, utaona hajaokoka, kumbe ameokoka. Kwa hiyo ilikuwa lazima the maker mwenyewe aje atupe vitu vipya. Hapa ndipo kwenye kusudi sasa. Yaani hapa kila mmoja ukiona umebadilishwa usiulizwe nini? Maswali. Ukiona mtizamo wako kuanzia leo umegeuzwa, usifanyeje? Usiulize maswali.